Ciothe. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Si alitudanganya na Bibilia? Sasa tumekujua, sisi tumekuelewa, tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Wewe William Ruto, hapana tesa watu ya Mlima Kenya kwa sababu wamekukataa. Sisi kura ni yetu, tutapatia ile mtu tunataka. Tukiamua tutapea Kalonzo, utadu, utadu, atadu. Si tunaweza peana pahali tunataka? Na mkiamua mpe Riggy G, atadu. Eh? Wewe Kasongo unatubeba ufala. Mimi ninakwambia watu wetu, pahali nilifanya makosa na msamehe mimi. Nikuleta huyu Kasongo mlimani na kuleta huyu Sakaja. Watu wetu naomba mnisamehe. Mimi sikuwa namjua, alinidanganya na Biblia. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Harambee! Harambee! Pahali alinichanganya na sikuwa najua ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tukafika mtoni akatuambia tushuke. Tumeamua tena, miaka enda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Unajua hapo ndio alituchenga huyu Raila Odinga marehemu. Hakupata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini alikuwa na chama iko na nguvu na watu wazuri. Aliingia kwa serikali zote. Sisi tulienda hasara kufuata Ruto bila kufikiria, akatudanganya, tukaenda na chama yake. Hii wabunge wetu wote wamenunuliwa, ni watu cheap, wanatuletea maharagwe na baya hivi. Hata nasikia wazee wakikula hiyo maharagwe, transformer zimezimika. Eh? Nyinyi wazee msikule hii maharagwe, transformer italeta shida. Harambee! Ya mwisho nimeona wanajaribu kupindua debate. Ati oh, Kindiki atatolewa deputy president, sijui eko Oburu,